Rafiki yangu mpendwa, hivi unajua kwamba unaweza kutumia mwili wako kuweza kutengeneza mafanikio makubwa zaidi kwenye maisha yako? Karibu tuambatane pamoja hapa kwenye somo la leo, na nitakujifunza jinsi ambavyo unaweza kutumia mwili wako kwa usahihi ili uweze kujenga mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Ni mimi rafiki yako kocha Dr. Makirita Amani, mwandishi, mkufunzi wa biashara na mshauri, na karibu kwenye chaneli yako ya kocha Dr. Makirita Amani ambako unapata maarifa sahihi kwenda kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kupata mafanikio makubwa sana. Rafiki yangu nikwambia, mwili wako unaweza kuutumia vizuri sana kufanikiwa kama utaweza kujua namna sahihi ya kutumia mwili wako. Hebu pata picha, umepewa gari moja, ukaambiwa gari hii moja ndio utakayoitumia kwa maisha yako yote. Yaani katika kile maisha utatumia gari hiyo moja tu, hautapewa gari nyingine yoyote. Swali ni je, utaitumiaje hiyo gari? Kwa hakika utaijali sana ile gari, utaifanyia service kwa wakati, utaitunza isiharibike, utafanya kila kitu. Uwezo ni kituo cha mafuta ukaambiwa petroli imeisha, ukasema basi niwekee tu mafuta hata, hautafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu unajua gari ndio peke yake unayo kwenye maisha. Sasa unajua ni kitu gani ambacho unacho kwenye maisha cha aina hiyo? Ni huo mwili wako. Huu mwili ulionao huu, unao mmoja tu ambao utaishi nao maisha yako yote. Lakini cha kushangaza sasa, kuna watu wana magari wanayakatia bima, wanayapeleka service kila wakati, wanayaweka mafuta mazuri, lakini miili yao hawaikatii bima, hawaipeleki service kwamba wanakwenda kuangalia afya yao mpaka waumwe. Wanakula chochote wanachojisikia kula tu, wanakunywa mipombe mikali, wanafanya vitu vya kila aina, wanaharibu mwili ambao wangepaswa kuutumia vizuri kuweza kujenga mafanikio makubwa kwenye maisha yao. Sasa rafiki yangu, sitaki wewe kama wengi ambao wanaharibu miili yao baadaye wanajuta kwamba wameharibu maisha yao. Wewe nataka uwe mjanja, nataka utumie mwili wako vizuri na uweze kupata mafanikio ambayo ni makubwa sana. Sasa kuna mambo makubwa matatu ambayo nataka uyajue kuhusiana na kutumia mwili wako kuweza kujenga mafanikio makubwa, ambayo ukiweza kufanya kazi kwa uhakika utapiga hatua kubwa sana. Jambo la kwanza ni kutunza afya yako. Kutunza afya yako. Mara nyingi sana afya ni kitu ambacho huwa hatujui uzito wake kabla hatujakipoteza. Yaani unaweza kuchukulia afya poa tu, mwili si nao fresh mimi. Lakini ukiupoteza afya ndio unagundua kwamba kumbe afya ni gharama, kumbe afya ni ya thamani. Sasa basi linda afya yako, tunza afya yako. Na katika kutunza afya kuna mambo manne tu ya kufanya ambayo haihitaji gharama yoyote, haihitaji uwe na akili sana wala chochote. Mambo manne tu ya kufanya. Jambo la kwanza, kula vizuri, kula kwa afya. Na hii ina mambo mengi utajifunza, utasikia mambo mengi, lakini ninachoshauri kimoja, punguza kula wanga, nyingine kula kidogo kidogo. Jambo la pili ni fanya mazoezi. Shughuli zetu nyingi sasa tunakaa sana. Tofauti na zamani tulikuwa na move, walikuwa wanalima, wanatembea. Siku hizi tunakaa sana, tunakaa siku nzima, labda unapiga simu, unafanya kazi zako za kutumia akili. Kwa hiyo maana chakula kingi unachokula kinabaki kwenye mwili. Namna pekee ya kukitoa ni kufanya mazoezi. Kwa hiyo pata muda wa kufanya mazoezi pia inaingia kwenye afya. Jambo la tatu ni pata muda wa kupumzika pia, baada ya kupumzika hasa kulala. Ukitumia mwili sana ukapitiliza unachosha afya na mambo mengine yanakwenda hivyo. Na jambo la nne ni jikinge na magonjwa. Wanasemaga kinga ni bora na rahisi kuliko tiba. Epuka tabia hatarishi ambazo zinakuza kwenye ajali. Mfano unaendesha pikipiki kwa kukimbiza barabarani na una helmet, ni tabia hatarishi. Uzinzi, tabia hatarishi. Ulaji, utumiaji wa vitu ambavyo unajua ni sumu au vibaya kwa mwili wako, tabia hatarishi. Epuka vitu kama hivyo, utakuwa na afya ambayo ni bora sana. Kwa hiyo ni eneo la kwanza. Eneo la pili la kutumia mwili wako kwa mafanikio ni kutumia nguvu zako vizuri. Kutunza na kutumia nguvu zako vizuri. Huwa anasema miili yetu si ya damu, ni kama simu. Simu kichaji ikajaa 100%, unajua hii simu naweza nikaitumia. Kadiri unavyoitumia ile simu inaanza kupungua chaji, inaenda 90%, 80%, 70%, 60%, mpaka inafika 0% na kuzima kabisa. Hivyo ndivyo tulivyo binadamu. Ukiamka asubuhi, unapolala usiku ni kama unauchaji mwili wako. Unapoamka asubuhi umejaa chaji 100%. Sasa basi kila kitu unachokifanya tangu unapoamka kinapunguza chaji. Sasa fikiria bado siku na safari ya kwenda mbali, alafu umejaza simu yako chaji, alafu unaanza kupiga muziki, unaanza kuangalia si video za vichekesho. Hapo kwenye safari hapo, na safari unajua ni masaa hata masaa 10. Hivyo utakuwa na akili kweli? Utaanza kusema hivi nikifika saa chaji imesha na kweli, unaanza kutunza chaji. Hivyo hivyo ndivyo mwili wako ulivyo. Unapoamka asubuhi usifanye vitu ambavyo havina tija.
Kwa sababu vinakula nguvu ya mwili wako, alafu vile vitu vyenye tija hujataka hujavifanya, umeshachoka. Ukiwa umechoka kufanya vitu unairisha. Unasema nitafanya kesho, sawa baadaye, nitafanya baadaye. Sababu ni sababu unakuta umechoka. Sasa ukichoka unaahirisha vitu kuliko kuvifanya kama ambavyo unapaswa kuvifanya. Kwa hiyo zingatia sana hilo la kwamba tunza nguvu za mwili wako. Kuwa na vipaumbele sahihi. Unapoamka kabla hujahangaika na vitu ambavyo havina tija, hakikisha umekamilisha vile ambavyo vina tija kwanza. Katika majukumu yako ya kazi, orodhesha yale ambayo ni muhimu kwako kufanya. Yafanye mapema kwenye siku yako. Usianze siku kwa habari, fuatilia si maisha wengine, udaku, si ubishi, ubishi, ubishi na vitu ambavyo vina tija. Muda wako wa kwanza kwenye siku, kwanza jifunze, pili fanya majukumu ambayo ni muhimu zaidi. Na hiyo itakusaidia wewe kuwa na siku bora na kutumia mwili wako vizuri. Na eneo la tatu la mwisho kutumia mwili wako vizuri ni kuwa nadhifu. Kuwa nadhifu, kuwa na muonekano mzuri. Rafiki yangu anasema kwamba kila mtu kwenye maisha anauza, ni muuzaji. Na kabla watu hawajanunua kile ambacho wanakiuza, wanakununua wewe kwanza. Yaani wanakukubali, wanataka washawishike na wewe kwanza kabla hawajashawishika na kile ambacho unakiuza. Sasa watashawishikaje na wewe kwanza? Ni ule muonekano wako, jinsi ulivyo, unadhifu wako. Na unadhifu unaundwa na vitu mbalimbali. Moja hapo ni mavazi ambayo unayavaa, mavazi yakiwa safi, yamenyoshwa vizuri. Kama unafanya biashara, unafanya mauzo, vaa sare nzuri ya shughuli unayofanya, itakusaidia sana. Kitu kingine kwenye unadhifu ni usafi wa mwili. Nywele zako umeziwekaje, usafi wako unakuwaje? Hilo ni eneo muhimu sana kufanyia kazi ambalo wengi wanakuwa wanalisahau. Na eneo la tatu kwenye unadhifu ni tabasamu. Kuwa na uso wa tabasamu, vaa tabasamu kwenye uso wako kwa muda mrefu, kwa muda wote, kwa sababu uso wenye tabasamu ni uso ambao unakaribisha, unafanya mtu ajisikie kwamba amekaribishwa, anapokelewa vizuri, na hilo linamsaidia mtu kuweza kuchukua hatua ya kukubaliana na wewe kwenye kile ambacho unamshawishi. Kwa hiyo rafiki, hebu tumia mwili wako vizuri, hebu jenga na linda afya yako, hebu tumia nguvu zako vizuri, alafu hebu kuwa nadhifu na tabasamu, alafu niambie kama utashinda. Rafiki, vitu hivi si vitoi tu kwamba ni vitu ambavyo ni vya kusadikika, lakini inaonyesha kwamba hata tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba watu wanaofanikiwa kwenye maisha, kuanzia kwenye maeneo, hata kwenye siasa, kwenye eneo lolote lile, kuna namna ambavyo miili yao iko tofauti na wale wanaoshindwa. Sasa hii hata hiki kukushinda rafiki yangu, hata tu kuwa nadhifu kukushinda rafiki yangu, hata kula vitu vizuri, kuwa na afya nzuri kukushinda rafiki yangu, hata kupangilia siku yako kukushinda rafiki yangu. Usifanye hivyo bana. Shindwa kwenye mengine mengi, wa kuzidi akili, wa kuzidi elimu, wa kuzidi, lakini wasikuzidi vitu vya msingi ambavyo unaweza kufanya mwenyewe rafiki yangu. Mimi rafiki yako kocha Dr. Makirita Amani, mwandishi, mshauri wa biashara na mkufunzi wa mauzo. Karibu upate huduma mbalimbali ambazo tunazitoa, vitabu mbalimbali, mtaala wa utajiri, chuo cha mauzo na vingine vingi. Tuwasiliane kwa namba 0752 977 170, 0752 977 170 na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Asante kwa kila la heri.